Shuhudie. Sasa ngoja ashuhudie kwa kifupi. Si sawa? Okay. Unaendeleaje mwanangu?
Naendelea vizuri.
Ulikuwa una shida gani? Ulikuwa wapi? Ulikuwa unatumikaje? Hebu nieleze.
Nilikuwa natumika kuzimu.
Unatumika kuzimu.
Ndio.
Kwanza kuzimu sisi hatujui na hatuelewi. Au mnye mnajua kuzimu? Lakini mnakemeaga kuzimu shindwa. Hebu tueleze mwanangu, kuzimu kukoje? Unaendaje kuzimu? Na ulikuwa unafanya kazi gani kuzimu?
Kujiunganisha na magrupu mabaya.
Kujiunganisha na watu wa magrupu mabaya.
Ndio.
Ukajikuta umeenda kuzimu.
Ndio.
Na kule kuzimu wanafanya kazi gani?
Wanaua watu.
Wanaua watu kabisa.
Ndio.
Wanaua kwa njia gani?
Mtu akija tu anakushika, unakufa.
Ehe.
Unashangaa unaumwa alafu unakufa.
Unashangaa unaumwa, shika hapa vizuri. Unashangaa unakufa, unaumwa, unakufa.
Ndio.
Wewe uliua watu wangapi?
Mimi nimeua watoto wachanga.
Ulikuwa unaua watoto wachanga.
Ndio.
Unawauaje watoto wachanga?
Wakiwa hospitalini.
Hospitalini.
Ndio.
Unaendaje hospitalini?
Sinapaa usiku naenda.
Unapaa na nini? Ungo au nini?
Usafiri ni mwingi.
Hebu nitajie usafiri wa kule.
Kuna cheni, kuna ungo, kuna kijiti na kuna hela.
Cheni kabisa. Ungo. Ehe. Ela shingapi?
Kuanzia 50 na kupanda juu.
Na kupanda juu.
Ndio.
Mnakaa kwenye hela kivipi? Mnakaa wangapi?
Hata 100 tunaweza tukakaa.
Mkiwa wangapi?
Tukiwa 100, watu 100 tunakaa.
Watu 100. Kwenye 100.
Hata kwenye 50.
Na mnasafiri kwenda wapi na wapi?
Tunaenda Tanga, Sumbawanga na Mombasa.
Ehe. Ehe. Na Mombasa.
Ndio.
Na watoto wachanga unawauaje wakiwa hospitalini? Ni sawa wanazaliwa au inakuwaje?
Wakiwa wanazaliwa.
Na umeshika kwa kufikiri kwako na kuwaza kwako, ni watoto elfu ngapi umeshamaliza, umeshawaua?
Watoto 200.
Watoto 200 umewaua.
Ndio.
Na hao watu wakiuawa wanapelekwa wapi?
Ni chakula cha kuzimu.
Kwa hiyo kuzimu hawana shida na pesa, wana shida na miili yetu na chakula na damu zetu.
Ndio.
Na uliwahi kutuma wapi kuharibu tena?
Makanisa
Uliharibu makanisa? Makanisa mangapi umeshaharibu?
12.
12.
Ndio.
Ulitekaje makanisa?
Unamteka mchungaji saa akihubiri.
Mnamteka mchungaji.
Ndio.
Arusha hii mmeteka wachungaji wangapi? Makanisa mangapi mmeshaharibu?
Huko Arusha, huko ni 6.
Ni 6. Wa hii anga au ni wapi?
Anga.
Anga hii. Wapi na wapi?
Kuna Likamba, huko Ndurumeti, huku chini Kiushi tumeteka kote.
Ehe. Mmeteka wote.
Ndio.
Makanisa 6 katika hii anga.
Ndio.
Na watumishi mnawatekaje?
Saa akiwa anahubiri tunakaa kule nyuma,
Mnakaa kule nyuma.
tunamrushia mishale pale.
Mishale yenu inakuwa wapi?
Kwenye macho, mikononi, miguuni.
Hebu niambie, kwenye macho inakaaje au kwenye mikono inakaaje nguvu?
Kwenye yaani kwenye macho nitaka kukuangalia hivi.
Ehe. Ehe.
Natoa mishale kama moto.
Yaani ukimwangalia mtu hivi unamrushia mtu mishale.
Ndio.
Mishale kama magonjwa kama nini?
Kama magonjwa. Lakini ukikuta kama mchungaji ana moto, ukimrushia mishale kwenye macho, hiyo mishale yake inakurudia wewe mwenyewe.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo ukirusha mishale kwa mwenye moto inakurudia wewe.
Ndio.
Mliwahi kuja hapa?
Ndio.
Sasa imekuwaje umefunguliwa na kwenye makanisa mengine mmeshateka?
Hapa kuna moto.
Hapa kuna moto.
Ndio.
Acha basi makofi, acha basi makofi zaidi. Hebu sema ya ya ya. Leo nakutamkia ndani yako kuwe na moto na wewe utawamaliza. Sema amina kama unabarikiwa. Ehe.
Ila niwaambie watu wa Mungu, mko hai hoi. Unajua mchungaji huyo hapa, mbebeni sana kwenye maombi, msije mkamwacha. Amenitoa mbali.
Usilie mwanangu, usilie. Usilie.
Unajua kuna watu wengine wanatamani baba kama huyu, lakini hamna atakayepata.
Shika kitu chako.
Mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sogeza hapa. Usilie mwanangu. Usilie. Sogeza hapa. Unaongea na huyu unaona vitu vingine huko. Wewe umeteka makanisa mengi. Unaona? Unafikiri mtu yuko salama, hayuko salama. Unaona? Huyu ameunga, naona cheni kwenye kiuno. Huyu anazungumza naona cheni. Come out! Come out! Hiyo cheni iliyokaa kiunoni. Come out! Mwachie binti huyu. Mwachie binti huyu. Mwachie usichana wake. Madhabahu ya kuzimu inayowatesa watu wa Mungu. Mwachie haraka sana. Eh? Kwa nini? Eh? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nataka kumwachia? Huwa na chini, haruhusiwi kuolewa kidunia. Na hata akiolewa na mwanaume yote, hiyo ndo haitadumu. Itavunjika tu. Itavunjika tu. Okay, mwanangu nashukuru sana. Lakini kwa sababu ya muda, si atashuhudia Jumapili, watakuwa kuwepo Jumapili. Nyanyuka kwa sababu muda umeenda. Hata kuna watu wengi natamani nikiwafikia, lakini muda umekuwa mdogo. Tuwe tunajitahidi kuwahi. Jitahidi kuwahi. Mama, ukienda leba utaletea mguu. Oh, na kupaka mafuta leo. Nenda kaniletea mtumishi. Nenda kajifungue salama. Huu ni mwezi wako. Imekuwa kwako. Amen. Yuko wapi leo nilimwambia anaoshe mtoto? Okay, tatu. Simama kwa miguu yako nikutamkia baraka kwa sababu ya muda. Tutaona Jumapili. Tutaona Jumapili. Tutaona Jumapili. Tutaona Jumapili. Pandisha kitambaa ulicholeta, pandisha picha, pandisha simu kama kuna pesa unadai, pandisha pochi, chochote. Neema, umekuja leo? Oh, Jumapili utakuja mwanangu. Nakupenda. Eh? Haya, nitakuona Jumatano. Okay. Okay. Shika panapokuuma kila sehemu. Shika panapokuuma kila sehemu. Kama unadai pesa, fungua simu na upandishe juu. Believe, amini. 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 Maana kuna mtu naona anadai na mtu anayemdai anaandamwa naye na matatizo. Kwa hiyo mtu kukupa vitu vyake hakupi, sababu ulipompa kuna roho ilikuwa inamwandama. Kwa hiyo ulijikuta umejiunganisha kwenye madhabahu ya mtu na inakutesa wewe, inamtesa yeye. Sasa utakapopandisha hiyo simu juu na mkosesha amani, labda asiwe na pesa, lakini kama ana pesa na anakunyima, na mkosesha amani, asimpe mtu yeyote mpaka amelipa vitu vyako. Weka juu, weka juu. Kuna mtu yuko hapa hajui ataishije, yaani chakula ndani. Weka pochi juu na amuru muujiza ukale. Pandisha udongo ulioleta juu. Hebu sema, napokea vitu vyangu katika jina la Yesu. Tulia kimya. Baba, umenipa mamlaka ya kuwatamkia na kuwatabiria. Kama Ezekia alitabiri mifupa mikavu, ndivyo ninavyotabiri mifupa mikavu ndani ya watu hawa. Wamejikatia tamaa, wanajiona hawajiwezi, wanajiona hawatapona, wanajiona hawataweza kupokea vitu vyao. Wacha Mungu nisimame kama kuhani wako kwa nyakati hizi, nitabiri vitu vyao viachiliwe, na kila mmoja mwenye imani apokee. Weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu, weka. Naona mitandao ya simu inafunguka katika ulimwengu wa roho. Weka tu juu, weka tu juu, weka juu, weka juu. Ndani ya siku 7 kuanzia sasa na kuendelea, yani kuanzia leo, muujiza uweza tokea kwa njia yoyote. Baba, naamuru vitu vitokee. Kipindi cha ukame huwa kwako sio ukame.
Kipindi cha mateso huwa kwako sio kipindi cha mateso. Unaweza kugeuza hali ya jangwa likawa chemchemi ya maji. Ninageuza majangwa ya watu hawa, ninageuza majangwa ya kutolipwa vitu vyao, ninageuza majangwa ya kutodhaminiwa na kutafutwa, ninageuza majangwa ya kukataliwa na kuachika, ninageuza majangwa ya kukosa chakula. Baba, yakawe mito ya baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikisema kitu sema amen. Natamka ya kwamba kila mlango uliokuwa umefungwa nimefungua leo kinabii katika jina la Yesu. Kila aliyekurusha vitu vyako naamuru akosa amani kuanzia dakika hiki na kuendelea, kupe vitu vyako. Kila aliyekuzuilia baraka leo natamka ondoke mbele yako, aachie vitu vyako. Kila mauti iliyopangwa ya kazi yako leo natamka mauti iondoke, iachie malango yako. Natamka uzima kwenye maisha yako. Muujiza wako huu hapo unakuja kwa jina la Yesu. Pochi uliopandisha na amuru ijae fedha, fedha vimiminike. Na amuru upate mafuta na chakula, ufurahie Bwana wa majeshi madhabahuni. Natamka mikono yako imefungua vitu tangu sasa. Urudipo nyumbani, kila ulichokamata imekuwa upako na uweza. Maji nageuza kuwa damu ya Yesu, uponyaji kwenye mwili wako. Nimetamka unapoanza kutoka hapa, miujiza ifanyike kila kona, kila kona. Kila mwenye imani asema irisi. Sema napokea. Sema napokea. Gusa kiganja changu na hiyo kitu ulichokamata mara saba.